Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu pamoja na mashabiki zake. Zuchu pamoja na mashabiki zake. Kuna video bwana hapa ya Zuchu ambayo mashabiki zake wameweza kuiposti na wamekuja hapa na kuanza kumsifia kweli kweli Zuchu kwamba ni mwanadada ambaye ni mzuri na nini, lakini shida ni Diamond Platnumz. Ni mwanadada ambaye ni mzuri na nini, lakini shida ni Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema, mambo Zuchu, ninaomba niombee kwa Diamond Platnumz anikumbuke kwenye mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, anisaidie cherehani, kwani akinisaidia mimi atakuwa amewasaidia nitakao wafundisha kushona. Mimi nina kazi ya mimi ni mkazi wa mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Mbinga, halmashauri ya Mbinga vijijini Kigonsera. Wanasema kwamba Harare. Mawasiliano yangu akaweka pale majina yangu. Okay. So ndio hivyo. Yakaja akasema pia kwamba mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, hebu apumzike, ajitoe kwanza kwenye mitandao ya kijamii. Yakaja akasema Insta yake haipo active, mbona ameshajitoa kabisa kwenye mitandao ya kijamii. Yeye anasema Zuchu ni mzuri kweli kweli na nafaa kuwa mke wa mtu halali kabisa. Shida ni Diamond Platnumz anamdanganya na kumtumia hovyo bila kuwa na malengo naye. Nani ambaye kasema hayo maneno? Nani ambaye kasema hayo maneno? Kwa sababu Diamond Platnumz anaonesha nia kabisa kuwa kwa Zuchu sidhani kama anaweza kaenda kwengine. Kwa Zuchu jamaa anaonekana amefika kabisa, hataki kutangatanga, hataki kwenda kwengine. Kwa hiyo inawezekana tukawa tunabonga tu hapa kwamba Zuchu anachezewa na Diamond, lakini kumbe bwana Diamond hata amchezei Zuchu. Diamond ana mpango wa kumuoa Zuchu, labda anampa muda. Unajua, ukija kusikia Diamond kaoa ni story fulani hivi ambayo ni kubwa. Story fulani hivi ambayo itatikisa East Africa nadhani, kwa sababu ya zile tabia ambazo Diamond Platnumz kashajiwekea kwamba yeye ni mtu fulani hivi ambaye yaga anachapa na kuondoka. Kwa hiyo ukisikia ameoa, manake watu wengi wataanza kujiuliza kuwa ni nani huyo ambaye kamkamata huyu mwamba, kwa sababu ni mtu fulani hivi ambaye ni wa kuchapa na kuondoka. Ni nani huyo ambaye kamkamata huyu mwamba kwa sasa hivi? Unajua zile. Kwa hiyo yakaja akasema, Zuhura, rangi hiyo imekupendeza sana, bora kuvaa hivyo kuliko kutia mawigi. Kwanza haramu kutia mawigi. Yakaja akasema, umenoga sana shoga, wow, mashallah, umependeza sana mdogo wangu. Kwa sababu kwamba jamani, mie naomba langu, I'm very very serious, nipewe 200,000 tu nimalize ada ya hostel please. Yakaja akasema wacha kuleta sema kwamba wacha kuleta frustration zako za mapenzi jukwani, usichanganye mapenzi na kazi. Jukwaa la muziki sio sehemu ya mapenzi. Anasema kwamba pili, aache kumtenganisha Chibu na watu alomkuta nao. Anasema kwamba wamekuwa wakimsapoti kabla yake. Naona bwana, sasa sijui hapa anamzungumzia nani ambaye Zuchu ametaka kumtenganisha na Diamond Platnumz. Au yakaja akasema kwamba mashallah, umependeza sana da Zuchu. Yakaja akasema inatakiwa uwe unavaa hivi siku zote na kushauri tu. Yakaja akasema mashallah Zuchu, umependeza kweli. Kwa sababu kwamba wow, umependeza hatari. Kwa sababu kwamba na kuomba mimi uzidi kunawiri dadangu. Anasema kwamba Mungu akufanyie wepesi wa kila jambo lako, lakini hapa nadhani kwa maisha na kuombea uzidi kunawiri. Yakaja akasema umependeza kweli dada Zuchu, natamani siku moja kwamba natamani kila siku uwe unavaa stara. Yakaja akasema pia kwamba yani umependeza kweli kweli dada Zuchu, sio kawaida. Yakaja akasema kwamba mashallah, serious kabisa, hapo umependeza kweli kweli. Unatakiwa Ramadhani hii, kwamba nakutakia Ramadhani karimu my daughter Zuchu. Akasema kwamba yani umependeza mno ukivaa hijabu mashallah.
Yakasema pia kwamba nakupenda sana Zuchu na nakupenda sana mziki, na naupenda sana mziki wako, sichoke kutazama. Kwa sababu kwamba harusi baada ya Ramadhani please Zuchu, tunawaomba sana wewe na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba mashallah, Allah kupe hitaji la moyo wako, Ramadhani Karim. Kwa sababu kwamba nakuombea na kwamba anasemaje huyo? Hasa kwamba umependeza sana dada yangu Zuchu. Kwa sababu kwamba mashallah umependeza Zuchu. Yakaja akasema mashallah Zuchu. Yakaja akasema kwamba umependeza sana. Yakaja akasema unafunga kweli Zuchu, unafunga? Yakaja akasema pia kwamba mashallah, ila umependeza mno. Yakaja akasema kwamba mashallah wewe ni mzuri, mashallah Zuchu. Kwa sababu kwamba mimi natamani kukuona ikitokea siku kwamba mimi natamani kukuona ikitokea siku nimekuona tafurahi sana cause najifunza vingi sana kwako, Mungu akutunze. So hapa anasema anatamani kwelikweli yeye amuone tu Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba nakupenda sana na shida ya 50,000 nimalize ada ya mtoto wangu. Yakaja akasema kwamba tunataka futari, mashallah umependeza sana. Kwa sababu kwamba mashallah mashallah, huna baya binti wa watu, navutiwa sana na kila jambo lako kutoka kwako. Allah akufanyie wepesi kipenzi, au zidi kukua kiimani zaidi. Akasema mashallah, may Almighty Allah grant you with more imani. Yakaja sasa pia kwamba anakupa siku tu, Mungu akusaidie, umependeza kweli kweli. Yakasema kwamba hujui dini wewe, unazini tu. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu kipenzi, mimi nakupenda sana, natamani sana nikuone. So watu hapa wanatamani kweli kweli wamuone mwanadada Zuchu. Anasema mimi nakupenda kweli kweli, natamani nikuone.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.